Kwanza nitakuwa e-press ni kwa ajili ya kushukuru, kutoa shukrani kwa wadau, lakini vile vile kuwaaga mashabiki wa East Africa TV na East Africa Radio na wale watazamaji ambao walikuwa wakinitazama.
Yes bana, ladies and gentlemen, once again karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote kali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel ya Info Package, hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata habari kali na stori nzuri ambazo zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia TikTok, Instagram, Twitter, Facebook na sehemu zingine zote kama hizo. Pale mjini Instagram napatikana kama godwise_hustler, pita pale itakuwa ni kizazi kabisa kwa sababu utakuwa umetisha kinoma noma. Kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kimekuwa na watu wengi sana ambao wameplay part kubwa katika kuifanya Bongo Flava kufika hapo ilipokuwa. Na moja kati ya vitu ambavyo vina umuhimu mkubwa katika kuikuza Bongo Flava ni pamoja na medias, ama nazungumzia radio pamoja na television. Miongoni mwa nguzo kubwa ambayo imeukuza mziki wa Bongo Flava ni pamoja na radio kupitia vipindi vya burudani ambavyo mara nyingi vimekuwa vikifanyika mchana. So moja kati ya show kubwa ambayo ina heshima kubwa since way back mpaka leo ni show ambayo inaitwa Planet Bongo kutokea East Africa Radio, ambayo imekuwa ikiruka kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa mida saa 7 mpaka saa 10 kamili za jioni. Back in the days, hii show ilikuwa inafanywa na miongoni mwa mapresenta noma kabisa wa kike kutokea Tanzania. Hapa namzungumzia Salama Jabir, kabla ya kuondoka na kufanya mashindano ya kumpata mrithi wa Salama Jabir katika show ya Planet Bongo. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni miaka 15 sasa toka Dullah Planet kupewa kijiti ama nafasi ya Salama baada ya kuibuka mshindi katika washindani wengi ambao walitokea kupigania nafasi ya kuchukua kiti alichokuwa anakalia Salama Jabir pale East Africa kupitia kipindi cha Planet Bongo, na Dullah Planet ndio mtu ambaye aliibuka mshindi na akakabidhiwa kijiti hiko na ameweza kukiendesha vizuri na kuzalisha watu wengine mpaka leo. Miaka 15 sasa tunahesabu toka Dullah Planet amekuwa pale katika kiti cha Bongo Planet kupitia East Africa Radio. Lakini pia sio East Africa Radio tu, hata kwenye East Africa Television Dullah Planet pia amekuwa akifanya Friday night show fulani vya usiku siku ya Ijumaa, ama vipi bana? So ameplay part kubwa sana katika kukuza mziki wa Bongo Flava kwa sababu content nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa pale ni kuhusiana na mziki wa Bongo Flava. So kwa wapenzi wa Dullah Planet, mi pia nikiwa ni mmojawapo, hii ni sad story kwa sababu ametangaza kupumzika kidogo kwenye masuala mazima ya utangazaji baada ya kufanya kazi kwa miaka 15 na kusema kwamba kwa sasa ameamua kuchill ama ana step out kidogo, then ana relax, alafu atakuja kutuambia ni nini ambacho kitakuwa kinafuata. Kama utakuwa unakumbuka, Dullah Planet wamepita watu wengi sana pale kwenye show yake, wamepita wameondoka, na amezalisha watu wengi noma kabisa ambao mpaka leo wamekuwa wakifanya vizuri. Huenda sio East Africa, lakini pia hata redio nyingine nyingi watangazaji wameenda huko na wamefanya vizuri pia. Lakini pia ameplay part kubwa katika kuwainua wasanii wa Bongo Flava na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa clear, kinakaa OG kabisa. Lakini pia wamepigania mziki wa Bongo Flava na wamefanya vitu kibao sana katika show yao ya Planet Bongo. So Dullah Planet anapumzika kidogo, hatujui atarudi lini na atakuja kufanya vitu gani. Yeye mwenyewe anasema kwamba ni kama ameweka kwenye brackets kidogo, mjue kwamba atarudi kuendelea kufanya ile show, atafanya vipindi serious, atafanya media za Bongo ama atafanya media za nje ya Bongo, hatujui, inabidi tusubiri. Lakini ni kwamba Dullah Planet ameamua kupumzika kwenye masuala mazima ya utangazaji. In short ni kwamba Dullah Planet tutammiss sana kwa sababu ni miongoni mwa washikaji ambao wameinspire vijana wengi sana kufanya masuala mazima ya utangazaji ama issue nyingi za media. So Dullah Planet anapumzika kwa muda, tutammiss sana na tunatamani kuona akirudi mapema kwenye swala zima la media ili tuweze kujua what's popping. So msikilize Dullah Planet wakati anazungumzia swala hili hapa.
Nitakuwa e-press ni kwa ajili ya kushukuru, kutoa shukrani kwa wadau, lakini vile vile kuwaaga mashabiki wa East Africa TV na East Africa Radio na wale watazamaji ambao walikuwa wakinitazama. Lakini pili ni kwamba sasa nitakwenda break kidogo, napata mapumziko kiasi baada ya mchaka mchaka huu wa muda mrefu. Baada ya hapo sasa nitarudi kuja kuwaeleza nafanya nini ama nini kinaendelea. Either nafanya media za hapa Tanzania ama nitatoka nje ya Tanzania ama nitafanya lolote lile ambalo litaendelea baada ya hapo, tutazungumza kama hivi ambavyo tumezungumza sasa hivi. Lakini kwa sasa naenda kula zangu bata, napata utulivu kidogo. Kwanza nafikiri vijana wenzangu ama watangazaji ambao wanapenda utangazaji, wanachipukia, wana la kujifunza kiasi.
Nimefanya kazi media moja miaka 15 na hivi ndivyo ninavyoondoka. Unaona, hivi nasubiriwa ofisini, kupewa keki, kufurahiwa, tunacheka, tunafurahi, umeelewa? Tofauti na wengine ambapo wanaondoka katika maeneo ya kazi kwa mambo mengi, nyinyi mnajua vitu ambavyo vinaendelea. Lakini pia nataka tuweke mambo sawa, tusichanganye mambo. Dulla haachi utangazaji. Dulla anaondoka East Africa TV na East Africa Radio. Mimi bado ni mtangazaji na naendelea kutangaza. Utangazaji na udai kinoma, yani bado mapema mno. Ila tu nabadili mazingira ya kazi, kwa maana nimeshakaa East Africa kwa muda mrefu sana. Kwa maslahi mapana ya career yangu natakiwa kumove, ndio kupiga hatua nyingine mbele. Nilishaipiga hatua hiyo 2008 mpaka leo. Sasa natakiwa kumove tena kwenda mbele katika ile hali ya ukuaji. Lakini si kama naacha utangazaji, hapana. Naondoka East Africa TV na Radio.
Pale Bongo Planet ile show yake amemwacha Rich Msafi, lakini pia Lesa Sid ambaye ni kama nahodha ama host wa ile show. I don't know, labda nisubiri comment yako. Wewe unadhani kuna mtu wa kuziba pengo la Dulla Planet katika watu walioachwa, ama Dulla atabaki kuwa Dulla, hana pia watengeneze ufalme wao ama empire yao? I hope utakuwa umeweza kuenjoy ama umeweza kuelewa kitu gani ambacho Dulla Planet amekuwa akikizungumzia. Hapa ni Info Package, na kukumbusha kusubscribe then like, comment na kushare, itakuwa ni kizazi kabisa. Pale mjini Instagram napatikana kama godwise_hustler, pita pale, itakuwa ni kizazi zaidi. For now sina la ziada, stay safe and stick around. I'm out.